Wale ambao tuko huku ni usiku. Haleluya. Tutaenda kuomba, na hichi kitu ambacho tutaenda kuomba ni kitu ambacho ninapenda sana unielewe, kwa sababu ni mafunuo ambayo nitatoa mfano ambao ulinitokea mimi kupitia hichi ambacho ninaenda kukuelekeza leo. Tunaenda kuangalia namna Biblia imeliongelea wingu. Mungu ameliongelea wingu, ameliongelea kwenye vitabu vingi sana, kwenye Agano Jipya na Agano la Kale, lakini haswa haswa Mungu ameliongelea wingu au mawingu kama ishara ya uwepo wake na kama agano lake ambalo na lenyewe linasimamia uwepo wake. Kwa hiyo wingu katika ulimwengu wa roho wa Mungu, Mungu alilisimamisha kama agano na kama ishara ya uwepo wake yeye, yani kuwepo kwake yeye mwenyewe. Alitumia tangu tunaona enzi hizo za mitume na manabii, kipindi cha Agano la Kale, kipindi cha kina Musa, kipindi cha kina Nuhu, lakini pia tunaliona katika Agano Jipya vile vile ametumia wingu kama utakatifu wake. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 9 verse 12 mpaka 16, utaona, ngoja nianzie 13. Mimi nauweka upinde wangu winguni, ninaweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Hata itakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana winguni. Nami nitalikumbuka agano langu lililo kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena kuwaharibu wote wenye mwili. Basi huo upinde utakuwa winguni, nami nitauangalia nipate kulikumbuka agano la milele lililoko kati ya Mungu na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili kilichoko katika nchi. Mungu akamwambia Nuhu, hii ndiyo ishara ya agano nililoweka kati yangu na wote wenye mwili walioko chini, walioko nchi, kwenye nchi. Kwa hiyo wingu lilisimama kama ishara ya agano kati ya Mungu na Nuhu pamoja na watu wake wale ambao walipona, walisalia katika ile mafuriko ya mvua ambayo Mungu alipiga kwa ajili ya uovu. Kwa hiyo anawaambia ninaweka ishara au agano katika wingu. Kwa hiyo mtakapoona wingu mtaona upinde. Nitakuwa naachilia alama ya upinde. Mpaka leo tunaona rainbow ambayo ilikuwa ni upinde ambao Mungu aliachilia kama agano au ishara ya kwamba hata angamiza tena kwa mafuriko ya maji. Na hii ishara sasa nataka ujue tunapoenda kuomba tunaombea nini. Hii ishara ya wingu inaweza ikaja vile vile katika hali ya kiroho, uwepo wa Mungu au kuonyesha uwepo wa adui. Tuangalie kama uwepo wa Mungu. Wingu lilionekana hata tunaposoma habari ya ukombozi wa wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri ya utumwa. Tunaona Mungu alikuwa na uwepo wa Mungu ulikuwa juu yao kwa namna ya nguzo ya wingu wakati wa mchana na nguzo ya wingu ya moto wakati wa usiku. Mungu alikuwa anawaprotect kwa kutembea nao kila mahali kama akiwaongoza, lakini alikaa kwa namna ya wingu. Kwa hiyo kipindi chote cha Musa yuko na wana wa Israeli, Mungu aliwaongoza kwa namna ya wingu. Na vile vile Ukiangalia Musa alipokuwa akienda mlimani kukutana na Mungu, ukisoma maandiko yote karibu au sio yote mengi, utaona Musa alikuwa anatokewa na wingu zito la Mungu linakuja na sauti ya Mungu inatoka katikati ya wingu. Na maandiko kuna mahali anasema Musa akawa amejiingiza katikati ya lile wingu. Musa akawa amefunikwa na wingu, yani yupo katikati ya wingu. Kwa hiyo yuko katika uwepo wa Mungu wa hali ya juu sana, yani Mungu mwenyewe akiwepo pale. Kwa hiyo tunaona hilo wingu. Sasa ukija kuangalia katika maisha haya tunayoishi, kuna wingu ambalo lipo linawafuatilia watu. Yani kuna watu wanafuatiliwa na uwepo ambao sio wa Mungu, wanafuatiliwa na wingu jeusi, wingu ambalo sio la Mungu, wingu ambalo limebeba vitu vingi, wingu ambalo limebeba mateso, wingu ambalo limebeba vilio, wingu ambalo limebeba matatizo, magonjwa, wingu ambalo sio lile la Mungu, ambalo ni limebeba nuru ya Mungu mwenyewe. Kwenye Zaburi Mungu anasema huyafanya mawingu kama uwepo wake, yaani uwepo wake unashuka kama mawingu. Ukisoma katika Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 10 na wa 11, anasema ikawa makuhani walipotoka katika patakatifu, nyumba ya Bwana ikajaa wingu, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya wingu lile, kwa kuwa nyumba ya Bwana ilikuwa imejaa utukufu wa Bwana. Walikuwa, ukisoma ukianzia hapa juu utaona jinsi ambavyo walikuwa wamekusanyika kwa ajili ya kushusha uwepo wa Mungu, wakipiga vinubi, wakiabudu, wakiimba. Kwa hiyo uwepo wa Mungu ukashuka, ukatanda ndani ya chumba chote. Hawa makuhani hawakuweza kufanya kitu kingine chochote, ni kama waliishiwa nguvu, wakawa wapo wanabubujika, kama ni wanasujudu, kama wanafanya nini. Wingu ulishuka kwa mfano wa wingu. Naamini kuna watu ambao wameshawahi kuona hiyo hali wakiwa katika maombi au katika namna yoyote. Wingu ni uwepo wa Mungu. Nakumbuka kuna mama mmoja alikuwa amepoteza fahamu kama anakufa, lakini ilikuwa ni shetani alikuwa kama anataka kumwangamiza. Yule mama tulikuwa tuliomba sana, tuliomba mno, tuliomba watu wengi kama kanisa na nini. Alipokuja kupata fahamu akasema kitu alichokuwa anakiona, aliona wingu kama la bluu lina kwa mbali linazidi kusogea, linazidi kusogea mpaka baadaye alipokuja kushtuka hivi, yani ndo kaona kabisa wingu kama limesambaa juu kote. Kwa hiyo wingu ni hali ambayo ilikuwa inamuonesha anarejeshewa uzima, yani uwepo wa Mungu. Maombi yale yalishusha uwepo wa Mungu na ukaelekea kwa yule mama kama hali ya kumrudisha katika hali ya kawaida. Maandiko yanasema tena katika Zaburi, anasema Bwana hufanya wingu kama gari lake, yani anafanya wingu kuwa gari lake. Kwa maana hiyo ndio maana unaona wingu kwamba linawaongoza watu kama lilivyoongoza wana wa Israeli, yani kama ni chombo chake cha kusafiria Mungu, lakini ni wingu. Haleluya. Vile vile ukisoma Zaburi 68 mstari wa 34 anasema nguvu zake ziko katika wingu, ziko mawinguni. Yani nguvu za Mungu ziko mawinguni. Kwa hiyo yani katika wingu, katika ulimwengu wa roho unapoona ni nguvu za Mungu, na ni wingu ambalo linakuwa wingu ambalo ni jeupe. Kama ukisoma katika Mathayo 17:5, Mathayo 17:5 utaona inasema hivi: alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa, nipendezwaye naye, msikieni yeye. Haleluya. Ukija kusoma katika Revelation, Ufunuo 14 mstari wa 14, utaona na yenyewe inasema, kisha nikaona natazama wingu jeupe, na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa mwanadamu, Mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake, na katika mkono wake mundu mkali. Haleluya! Kwa hiyo wingu tunataka ili tuweze, tutapoingia kwenye maombi tuweze kutofautisha katika kuomba kwetu. Kwa hiyo tuna wingu ambalo ni jeupe, ambalo ni uwepo wa Mungu, ambao ni ishara ya kimungu ya kuonyesha wingu. Ngoja sasa nikusomee tena mstari huu mmoja wa Isaya. Isaya 5 mstari wa 30 unasema hivi: nao watanguruma juu yao siku hiyo kama ngurumo ya bahari, na mtu akitazama nchi ataona giza na ziki. Hii ilikuwa inaonyesha ishara ya mavamizi na mashambulizi. Na mtu akitazama nchi ataona giza na dhiki, na nuru imetiwa giza katika mawingu yake. Nuru imetiwa giza katika mawingu. Lile wingu ambalo linakuwa jeupe sasa linakuwa lingine. Nitakwambia ni kwa sababu gani. Mimi kama nimewahi kushuhudia, nikakwambia nilipokuwa nimeokoka, kabla niliwaambia nianza kumfuata Mungu kabla sijaenda kanisani. Nilipofanya maamuzi nikaanza kutishwa na adui, naoneshwa na kufa, naoneshwaje na kufa, yani naota katika usingizi, yani hofu ambayo sijawahi kukutana na hofu kama ile, na sijawahi kukutana na mtu amenihadisia, kwa sababu hofu unajua mtu anaifikiria mwenyewe. Sijawahi kukutana na mtu akinihadisia amekutana na hofu feeling niliyokuwa naifeel. Yani nilikutana na hofu katikati ya usingizi, niko peke yangu, kama hapa maandiko yanavyosema, ziki kuu, ngurumo ya bahari, na niko hilo eneo, huku ni bahari, mawimbi yanakuja sio ya kawaida, na yanaonekana ni kama wanaitaga ni nini, mafuriko, mawimbi makubwa ya bahari, hakuna mtu hata mmoja. Alafu kuna ile hali kama ngurumo, kama mvua inataka kupiga, wingu jeusi totoro. Nasikia hofu na uoga, upepo unapiga. Sijui kama umewahi kusikia ile hali ya mvua inataka kunyesha, mpaka watu kama wako sokoni kama wapi wanakimbia, jamani, inayoshuka itakuwa sio ya kawaida. Ile hali kama umewahi kuifeel ile hali kiroho, uoga inatisha, uoga inatisha sana. Yaani ukikaa ukifeel ile hali uoga inatisha. Acha ule uoga wa kuogopa mvua, lakini kuna hali fulani na kuoga sio ya kawaida, yaani imejaa hofu hofu fulani na mashaka. Basi mimi sasa ilikuwa inanikuta rohoni. Nachokumbuka nilikuwa nasema sasa hapa nafanyaje? Napiga magoti kando ya bahari, napiga magoti, naanza kusali, nafanya hivi, naanza kusema Mungu, naomba unichukue niende kwako mbinguni, ninakufa. Yaani nikiwa nasali vile, yale mawimbi yanaanza. Sijui wakati huo, sijui kusali, sijui kusali kabisa, sijui kukemea. Yaani nasali ile ile ya kikanisani, ile ya Mungu Baba, naomba unisaidie, yaani ile kama nasalia chakula. Lakini lile wimbi likawa linaondoka. Yaani alafu akaanza kupambazuka. Yaani kule kwenye usingizi. Ikaja tena, nikaota tena ndoto kama hiyo. Baada ya muda niko na watoto wangu wale wakubwa, nakwambia tuko peke yetu. Yaani kwa hiyo adui akawa ananiambia wewe unatushinda sisi, sasa tutakumfyeka wewe na watoto kwa hayo maamuzi yako, unataka kujifanya kama unamfuata Yesu. Yaani Mungu alinionyesha kabisa, wewe kama adui atakumaliza, atakumaliza, kwa sababu ndani yako tayari umeshaingiwa na nuru, na mimi Mungu niko tayari kukuchukua. Yaani kukuchukua maana yake kukutumikisha, kukutumikisha huko duniani. Kwa hiyo unapoomba ndipo pona yako, usipoomba shetani hawezi kukuacha salama. Unajua watu wengi hawajui hii. Unapopata nuru au neema ya kujua kweli ya Mungu, usilegee. Unaweza ukapotea bila kujua umepoteaje, na watu wakashangaa. Unaweza kufa kwa sababu shetani akishajua umeonja utamu wa Yesu, akakudanganya, akakulaghai, akakurudisha kwenye mambo yake. Akiona kabisa huyu wakati wote anaweza kurudi kwa Yesu, atakumaliza huko.
kabla hujarudi tena kule kwa Yesu. Anaona bora wakose wote. Sasa na Mungu naye akisha kuona wewe umejua kweli lakini huna msimamo, anaona kabisa kule mbele anakuona wewe huna faida, anakaa kimya. Utabaki unashangaa sasa kwa nini Mungu alikaa kimya wakati anajua huyu kabisa alishaokoka. Mungu akishaona wewe, maana yeye anatujua mbele yetu tukoje. Anapambana sana na sisi. Kuna watu ambao Mungu anajua kabisa hapa hao watu wanaokoka miaka miwili mitatu watarudi tu nyuma, anawaangalia tu, anawaacha. Kwa hiyo ndio maana kuomba Mungu akushike mkono kwenye safari yako ya wokovu ni kitu cha muhimu sana. Ni kitu cha muhimu sana. Vita sio ndogo. Wewe unaweza ukaiangalia tu vita sasa hivi, sio adui anakupiga uchumi, sio adui anakupiga magonjwa, lakini kikubwa kati ya vyote ni vita ya wewe kutosimama kwa Mungu. Hicho ni kitu ambacho kikubwa sana shetani anahakikisha watu hawawi kwa Mungu milele. Anataka akiwafyeka awafyeke kwenye mazingira ambayo yatampa yeye nafasi kumiliki yule mtu baada ya kufa kwake. Haleluya. Hiyo ni ndoto ya kwanza. Tunaona maandiko yanasema giza nene, giza jeusi. Linasomeka giza nene, giza amini, anasema nuru imetiwa giza katika mawingu yake. Nuru haipo, inatiwa giza katika mawingu yake. Kuna giza jeusi ambalo liko juu ya watu linatembea nao. Si nimekuhadisia hivyo vyote. Baada ya kuokoka sasa, kuokoka kabisa, kusema sala ya toba madhabahuni kanisani. Hapo nilikuwa nimeacha mambo ya dunia, lakini siendi kanisani. Nasali mwenyewe. Nasali mwenyewe, na kusali kwangu nilikuwa nasikiza nyimbo za kuabudu. Hivyo. Na nasali tu mwenyewe hivi. Lakini napita mahali pa hukumu wewe katika ulimwengu wa roho, sina la kukueleza. Sasa kama baada ya miezi 6 hivi au 7 au hata mwaka naweza nikasema, nikiwa napita kwenye mapito magumu, naenda huko nasali, naombewa hivyo hivyo. Siku moja wakati ndo nimekutana sasa na mafundisho ambayo yananigusa mimi, yani ndio yale ambayo nimeletewa na Mungu kwa ajili ya kunifungua. Huku kwingine yote nilikuwa nasali, narudiwa rudiwa, naenda tu kanisani kwa walokole nako, lakini yani kuna kuwa yani naona kabisa kwamba kawaida kawaida, yani najiona kabisa kwamba mimi nina vitu vigumu sana, nahitaji vitu, yani sijapata vile vitu ambavyo vitagusa ili kutoa vile vitu ambavyo vinanitesa. Basi nilivyoingia kwenye mafundisho nikakutana na maombi ya kufunga, tukawa tumefunga. Tulivyokuwa tumefunga, yani hapo ndo nakutana maombi. Huku kwingine kote nilikuwa nasali, ilikuwa tu tuna watu mtaomba kanisani Jumatano kuna maombi sio ya kufunga na nini nini, nafunga. Lakini kwa sababu mimi nilianza kufunga kabla ya kuokoka kabisa, ile kabisa kabisa, nilianza kufunga kwanza mimi mwenyewe kulingana na kitabu cha ndoto nilichokuwa nasoma. Umeota hivi, funga si siku mbili, soma Zaburi, Zaburi, nasoma tu hivyo hivyo, sijui kuomba vizuri. Kwa hiyo nilipokutana na hayo maombi, nikakutana na kufunga bwana, tukafunga siku 2 si siku 3. Jamani, yale maombi yalikuwa ni moto usiku na mchana, omba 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 omba. Nikalala, nikaota ndoto, kuna mpira wa maji, yani naoneshwa wingu hivi, wingu limekaa jeusi ti, alafu ni kama linanifuata, yani kama naenda huku linanifuata, naenda huku linanifuata, alafu nataabika ninavyofuatwa na lile wingu, napata shida, yani kama linaniumiza. Basi nikawa niko kule natia huruma, ghafla nikaoneshwa, nikaangalia kule juu mpira kama wa maji, yani kama maji yakawa yanamwagilia lile wingu. Alafu mwimbo ambao ulikuwa unaimbwa na usikia katika usingizi mpaka leo sisahau, ulikuwa unaimbwa katikati ya miungu duniani hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, Bwana, Bwana. Maji yanamwagia lile wingu, lile wingu linaondoka, linadondoka, linapotea, linapotea, lile wingu jeusi linapotea. Basi nikaamka, nikawa nalia, yani nalia, yani mimi sasa nimeamka mwilini. Nalia, yani niko kama niko kwenye maombi makali ambayo nalia, yani ile ya kububujika. Na nilikuwa nimelala nadhani usiku, alafu tulikuwa tunaamka kwa ajili ya maombi asubuhi nadhani. Ule muda mfupi tuliolala. Nikamhadisia yule mtumishi, akaniambia una neema kubwa sana. Mungu amekutoa mahali pakubwa sana. Yaani baada ya pale niliona njia, yani niliona kama nimetoka mahali. Kwa hiyo hali ya mateso, hichi ninachokufundisha ni mimi. Hali ya mateso ilipungua kwa asilimia kubwa. Nilipata ufahamu wa kujielewa. Wingu la giza, uwepo ambao sio wa Mungu ukiwa unakufuatilia, unaweza ukaharibu maisha yako kabisa, ukaweka maisha yako yakawe ni mengine kabisa. Nakwambia nilikuwa nimeokoka, nilikuwa niko kanisani na uaminifu wote kabisa kabisa, basi lakini nateseka, na ninachoteseka huwezi kuniona, kwa sababu huku nje ukiniona nimependeza tu, huwezi kuniona. Nateseka kule rohoni, nateseka maisha, vitu fulani sivielewi, yani siko sawa, nataka niwe sawa. Yani nilikuwa sitaki kusikia chochote, si kichwa kizito, si nini, nilikuwa sipendi. Yani mpaka leo hii niko hivyo. Kwa hiyo yani waga niko sensitive sana na vitu vya rohoni. Nikiona mbona kama kuna kitu kinanichoma, yani sitaki. Kwa hiyo lilo wingu ni kitu ambacho kipo kwa watu wengi. Mimi nikiona kitu kilikuwa kwangu kwa sababu ni cha kiroho, naamini kipo. Na nikifuatilia maandiko, kama Mungu alikuwa uwepo wake unakaa katika wingu, basi uwepo wa adui utakaa kwa namna ya wingu ili kumfuatilia mtu, ili wenyewe wanaona kama wanakuprotect, wanaona, lakini is a monitoring spirit ambayo inahakikisha kwamba unateseka, inahakikisha kwamba unaumia, inahakikisha kwamba wewe unakaa na uwepo. Jamani, ukitembea chini ya uwepo wa adui, hakuna kitu kinaweza ikawa salama kwenye maisha yako. Hauwezi kuwa na furaha, hauwezi kuwa na amani. Mfalme wa amani ni Mungu peke yake. Mfalme wa amani ni Mungu. Mungu alijua uwepo wake ukitoka kwa wana wa Israeli, hawana dakika, hawana sekunde, wameisha. Ndio maana akahakikisha uwepo wake, hata wakimuuzi anakasirika, anaamua hata kuwatandika, lakini hawezi kuondolea uwepo wake. Haleluya. Wingu linafuata kama kivuli, linamfuata mtu kama kivuli, linahakikisha limemfuatilia mtu kama kivuli. Haleluya. Wingu linasimama kama kifungo juu ya maisha ya mtu. Wingu jeusi lenye giza linasimama kwa mtu likiwa na uhalali na maisha ya yule mtu kwa ajili ya kukufuatilia. Kumbuka mimi nakwambia tangu nimeanza kuokoka, kwa maana hiyo shetani alikuwa na uhalali na maisha yangu, kwa sababu kuna vitu ambavyo vilikuwa vimening'ang'ania. Kumbuka huku Mungu anajitambulisha, anafanya agano katika wingu. Kwa hiyo kulikuwa na maagano yaliyofanya lile wingu jeusi linishikilie. Kulikuwa kuna maagano ambayo nilikuwa kama sija break kwa damu ya Yesu, yalikuwa yananimaliza na yalikuwa ni halali. Kwa hiyo ni neema kubwa sana ya Mungu iliyoweza kuniokoa. Ni neema kubwa sana ya Mungu ambayo iliweza kuniokoa na kunifanya niweze kubaki na kudumu. Mpaka leo sielewi kama nilikuwa ni maamuzi yangu mimi ya kusema naokoka. Nguvu iliyokuwa upande wangu ya kunikandamiza na kunitumikisha ilikuwa ni kubwa sana. Sio kwa maamuzi yangu ya kawaida ambaye nilikuwa kichwani ni zero kwa mambo ya Mungu kabisa. Ni neema ya Mungu.
Na ndio maana nilipopita kwenye jaribu gumu sana, nikasema mimi sio mtumishi wa Mungu, huko nitakuwa nimejileta. Mimi nahitaji kuokoka na kubaki kuwa muumini wa kanisa. Sauti iliyokuja ndani yangu ikaniambia, nguvu ya neema iko juu yangu, juu yako. Wewe utanitumikia wewe kama wewe. Nguvu ya neema. That's why unaona mpaka leo huduma ninaita the powerful grace. Sauti niambia nguvu ya neema. Haleluya. Sio neema ya kawaida. Ndio maana napenda sana kuwahamasisha watu na kuwaangaliza watu, umepata neema ya wokovu. Jamani, usije ukasubutu chochote kikakutoa kwenye hii neema. Kisitokee chochote. Kisitokee chochote. Hata kama ni mwanadamu atakugombanisha, acha kugombanisha. Utaomba, utasugua goti, Mungu atawapatanisha. Lakini kisitokee chochote. Hata ikitokea ni nani, utamwambia samahani, tuligombana, ulikasirika, hukunielewa, lakini kiukweli siwezi kubadilika kwa ajili ya huyu Yesu. Nipende tu hivyo hivyo. Wewe ni rafiki yangu, nipende tu hivyo hivyo. Sina nia mbaya ya kukuacha au ya kukuweka mbali, lakini ninatunza kitu fulani cha Mungu kitatusaidia sisi wote. Haleluya. Vile vile wingu jeusi katika ulimwengu wa roho linasimama kama uovu au dhambi. Nilikuwa sijauandika huu mstari, Mungu tu kanisaidia kuniletea hapa sasa hivi. Nilikuwa nimeshaanza kukasirika, lakini nakumbuka, ngoja niuandike hapa. Anasema katika Isaya 44 mstari wa 22, nimeyafuta makosa yako kama wingu zito na dhambi zako kama wingu, unirudie maana nimekukomboa. Nimewaambia kwamba niliona maji. Maji ni nguvu ya Mungu. Maji ni nguvu za Roho Mtakatifu, zinamulika lile wingu jeusi lililokuwa liko juu yangu. Nilikuwa nikitembea naona kama kivuli chini cha wingu kinanifuata, nikiangalia juu wingu jeusi, nateseka, nateseka sana. Yaani nikikumbukaga story kama hizi zinanifanya nimpende sana Yesu. Lile wingu likapuliza, likapuliza, likapuliza. Yaani maji yakapuliza, lile wingu likaondoka. Nakwambia niliona nuru. Nilianza kuona nuru. Nilitoka kwenye kilio na mateso fulani fulani magumu sana. Nilianza kuona na mimi ni mtu. Nilikuwa naenda kanisani naona kwa unyonge, yani watu wanaimba wanacheza, mimi naimba nacheza, lakini kwenye utosi hapa kuna kitu kina kama kinapita. Naimba nacheza, kuna vitu kama vinanitembea. Sana na ndo nini? What is this? Kumbe kuna mavifungo, kuna mauovu, na unakutana huko, unatembea huko, hujawahi kuelekezwa kwamba you need to, unatakiwa uingie kwenye toba ya kweli, uingie kwenye omba Mungu. Mimi nilikuwa nalia tu, Mungu nisaidie, lakini huko nalia, Mungu nisaidie, nionee huruma, nimeamua kukufuata wewe, Mungu nisaidie. Si uingie kwenye toba ya kweli, huku na lundo, shetani anasimamisha mabango tu, wewe huyu anaomba nini, msaidie nini, muangalie kwanza. Ameshika anabadilisha bango, anabeba lingine, wewe Mungu unamsaidia, huyu unamwangalia, hebu soma hili bango, huyu alikuwa nani huyu? Anatafuta lingine, subiri nikuletee hili ndo lenyewe kabisa, funika. Analitoa huko chini, bonge la bango, anakusimamishia pale. Mungu bado anasema asubiri mpaka upate ufahamu, mpaka ufahamu wako utiwe nuru kwamba mimi nahitaji toba na rehema, utengeneze njia. Lile wingu limeshikiliwa na uhalali, lakini anasema nimeafuta makosa yako kama wingu. Ukisoma title ya hichi ninachokisoma hapa inasema Israeli haujasahauliwa. Nimeyafuta makosa yako kama wingu zito na dhambi zako kama wingu unirudie, maana nimekukomboa. Kwa kweli niliona ukombozi 100%. Niko mbele, niliendelea na maombi mengine ya fungo, lakini pale yani ndio nilipo nimevuliwa vazi fulani, yani nimetoka mahali fulani kabisa. Leo tutaenda kuomba kila giza, kila wingu lenye giza ambalo linakufuatilia, ambalo limesimama na wewe, tunavuka mwaka, hatutaenda na hilo wingu, hatutaenda na hilo wingu. Tunalitoke uweze kuona hatua zako, tuone ishara ya Mungu kama wingu jeupe, tumuone Mungu. Yawezekana kuna kipande kidogo sana cha wingu jeupe, alafu kuna nusu ka wingu keusi. Tunataka kote kaishi. Tumesema wingu linasimama kama vifungo. Mimi pale ilikuwa limenifunga bila kitu. Inawezekana kuna baadhi ya vifungo, kuna wingu jeupe liko kwako, lakini kuna viwingu vidogo vidogo vyeusi vina kunajisi, vina najisi maisha yako. Wingu jeusi likuachie uweze kuona ishara za Mungu. Wingu jeusi likuachie uweze kuona miujiza ya Mungu. Tunataka Mungu wa ishara na miujiza aonekane kwako. Ndio maana siku sita hizi tunazoanza nazo leo, ninaamini watu mlioko Afrika leo tayari mmeshaanza kufunga. Ni siku ambazo tunataka ishara na miujiza kwenye maisha yetu. Haijalishi Mungu amekaa kimya tangu Januari, tunataka mahitaji yako tuone ishara, usikie ishara tangu moyoni, uanze uone kitu, uone muujiza, uone maajabu, umuone Mungu huyu tunayemtumikia hapa, umuone na nguvu zake. Yawezekana siku zote umeomba, umevushwa vihatua fulani. Tunataka hatua ya sasa hivi iwe kubwa, tunataka iwe pana, tunataka tukumuone Mungu kwa kishindo, kwa ushindi mkubwa. Kuna vitu vilikuwa viwezekane vikawezekane katika jina la Yesu. Kuna vitu ambavyo vimekataa vikakubali katika jina la Yesu. Kuna nati ambaye adui anaendelea kukaza unavyoomba, tunaenda kuitengua, inaenda kuregea katika jina la Yesu. Tunaenda kuachilia damu ya Yesu kwenye kila kifungo kigumu. Wanasema blood of Jesus ina break every chain. Tunaenda ku break every chain kwa kumaanisha kabisa. Ndio maana omba, usifunge tu, mimi nimeamua leo nimefunga. Nimefunga sijafunga. Anza kuomba, jikabidhi kwa Mungu kwa ajili ya kufunga kwako. Funga yako ikawe na kibali, funga yako ikakubalike. Anasema kwani ni funga gani ambayo mimi nilitaka mbele zenu? Sikutaka funga hii mnayofunga. Nataka funga ambayo inaenda kuwatoa watu kwenye vifungo. Nataka funga ambayo ni funga halali. Swaumu yenu, swaumu gani? Sio hii niliyoitaka mimi Mungu. Ninaitaka swaumu ambayo watu wangu wanaenda kuwa watu tofauti, wanaenda kuwa huru, wanaenda kuachiliwa. Haleluya! Basi kila wingu linalokufuatilia kwa siri, uwe umeliona uwe haujaliona, uwe unajua uwe haujui, leo ikapate kukuachia, leo likapate kukuachia wingu lolote. Haijalishi limetoka kwenye mizimu, haijalishi limetumwa na mapepo, haijalishi limetumwa na majini, haijalishi limetumwa na wachawi, wingu lolote likadestroy lenyewe katika jina la Yesu. Tunatuma jina la Yesu, tunatuma nguvu za Roho Mtakatifu, tunaachilia damu ya Yesu kuondoa uhalali wa hilo wingu katika maisha yako, linalokuletea mateso, linalokuletea vilio, linalokuletea kutokuwa na furaha. Unafurahi kidogo sana lakini unalia sana, unafurahi kwa kidogo sana lakini unahuzunika sana. Kwa nini vitu kwako havijibiwi? Kwa nini Mungu ni kama amekaa kimya? Liko wingu linalozuia, liko wingu ambalo limekushikilia, liko wingu ambalo limesimama Mahali ambapo sio pake, ni mahali ambapo alitakiwa asimame Mungu aonekane, lakini limesimama wingu kuzuia. Riko sita rabasa rabobosia riko ribo sata rabasaka. Bwana wa mabwana, Mungu wa rehema. Tazama mimi nilisikia mwimbo gani katika usingizi? Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Niyo mwimbo nilikuwa nimeusikia. Baada ya hapo mwimbo nilikuwa naupenda, na nikiomba nikiimba, hata nikiwa nyumbani ninakamatwa na nguvu za Mungu, which is true. Katikati ya miungu ni nani Mungu kama wewe? Hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Nilisikia huo mwimbo katika usingizi, nilisikia huo mwimbo katika ndoto, nilisikia huo mwimbo na ndio ulikuwa ukombozi wangu, wimbo ambao ulisimamia ukombozi wangu katika ulimwengu wa roho, na niliona immediate. Ninaomba, nimefunga siku hizo, siku hiyo ya mwisho ndio naona hiyo ndoto. Katikati ya miungu Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Kwa hiyo ni nguvu za Mungu zenyewe zimekuja kuondoa lile giza la miungu, giza sijui la vitu gani, sijui giza la vitu gani vilikuwa vinanitesa, hatimaye limeniachia, nikajiona mwepesi, kichwa kikawa kipesi, mambo yakaanza kwenda, nikawa najisikia hata kupendeza. Kabla hapo nilikuwa najiona tu, yani kwani mbona sielewi, sioni huko mbele ya maisha yangu. Yaani ukinihadisia habari za mwaka kesho, mimi sijui, kwa sababu nilikuwa sijui hatima yangu. Haleluya. Basi twende tukaombe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako majira haya na wakati huu Bwana, kwa neema ambayo Mungu wetu umeachilia majira haya, neema ya neno hili lenye nguvu, neno hili lenye ushuhuda ambalo Mungu wa rehema umetenda katikati ya maisha yangu. Nimeuona mkono wako ukiondoa lile giza la kuzimu ambalo lilikuwa linanifuatilia katika hatua zangu na njia zangu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila giza linaloendelea kusimama katika ulimwengu wa roho, giza lolote ambalo limesimama kama wingu ambalo adui amelisimamisha kwa ajili ya kunifuatilia, kwa ajili ya kunipinga, kwa ajili ya kunionea, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu yenye mamlaka, kwa damu ya Yesu ya ukombozi na ushindi. Oh Mungu uliyejaa rehema, ninaita damu yako kuondoa kila uovu, maana unasema umefuta uovu wetu kama wingu zito, umefuta dhambi kama wingu Bwana, ili utusamee na kutukomboa katika jina la Yesu. Bwana wa mabwana, Mungu wa Israeli, damu yako Yesu ya thamani, damu yako Yesu inayoondoa uhalali, damu yako Yesu inayofungua vifungo, damu yako Yesu inayo break every chain, kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu Bwana, tunaenda kinyume na kila nguvu za adui, tunaenda kinyume na kila ufalme wa kuzimu, tunaenda kinyume na kila mamlaka za kipepo, tunaenda kinyume na kila mamlaka za kiganga, tunaenda kinyume na kila mamlaka za kishetani, kwa damu yako Yesu ya thamani, kwa damu yako Yesu ya thamani, kwa damu yako Yesu ya thamani. Rakoribosakarikosi ribobosaya rikorabasika, kwa jina la Yesu Kristo lenye mamlaka, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kila wingu lililosimama katika ulimwengu wa roho wa watoto wako, wingu la kuzimu, wingu la kishetani, wingu lililotumwa kwa ajili ya kuwazuia wasipige hatua katika njia zao, wasipige hatua katika maisha yao, wasipige hatua katika njia zao, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu kuondoa wingu la kipepo, kuondoa wingu la kishetani, kuondoa wingu la mapepo, kuondoa wingu la kimizimu. Lina destroy sasa kwa damu ya Yesu, linaachia sasa kwa damu ya Yesu. Ewe kila wingu ambalo limesimama kama uwepo wa kuzimu katika maisha yetu, hutukamata katika magonjwa, hutukamata katika shida mbalimbali, hutukamata katika mapito mbalimbali, katika jina la Yesu Kristo, Kwa nguvu zako Bwana na kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu Baba, tunaachilia damu yako Mungu wa rehema, tunaachilia damu yako Mtakatifu wa Israeli, tunaachilia damu yako kimbilio la kweli, tunaachilia damu yako katika jina la Yesu Kristo. E Mungu uliye hai, e Mungu mwenye nguvu, Mtakatifu wa Israeli, jemedari wa kweli Bwana, katika jina la Yesu Bwana, ninaachilia damu. Mungu wa rehema, ninaachilia damu. Takatifu wa watakatifu, ninaachilia damu. Rakarabasa ribobosika rikorabasia rabobosantarabasaka riko sakaya rabasi ribobosaya riko ribosaka rakosataya rabasi rikotosanta ribokotorabasa rikarabasi karibosi yao rabosantaya riko ribosa, katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu Bwana, tunaendelea kuachilia damu yako Mwokozi, tunaendelea kuachilia damu yako Bwana, tunaendelea kuachilia damu yako Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia damu yako Bwana, inaenda kuondoa kila wingu, wingu giza lolote lililosimama kuchelewesha maisha yetu, lililosimama kupinga uchumi wetu, lililosimama kupinga kazi zetu, lililosimama kuzuia kutofanikiwa, tunaenda kinyume na kulilaani, tunaenda kinyume na kulilaani. Ewe wingu la kipepo ulilosimama kama giza nene, rakorabasa, ninakuamuru kuondoka. Hauna mamlaka juu ya watu wa Mungu. Umesimama kama magonjwa sugu, umesimama kama mateso magumu, umesimama kama dhiki ngumu, umesimama kama huzuni kubwa, umesimama kama kilio kikubwa kwenye maisha ya wana wa Mungu. Leo ninakuamuru, leo ninakuamuru katika jina la Yesu. Ewe wingu uliyesimama kama huzuni, ewe wingu uliyesimama kama pepo, ewe wingu uliyesimama kama mahaba, rako rabasaka rikosi riko ribosaya rikarabasanta rabasa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, toka ewe wingu la kipepo, toka ewe wingu la kichawi, toka ewe wingu la kishirikina, rabosakarabasa ribobosia riko ribosantarabasa ribobosakirabasaka. Yahweh rikosaya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, tumaini la kweli, kimbilio la haki, mtetezi wa kweli, ninaachilia damu, ninaachilia damu, ninaachilia damu, ninaachilia damu, damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu, inenayo mema, inenayo ushindi, yenye uweza tele. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Wa kuondoa hii nguvu ni wewe, nguvu yako Bwana, maana katikati ya miungu, katikati ya miungu duniani hakuna Mungu kama wewe, hakuna mfalme kama wewe, hakuna mwenye uweza kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama wewe Bwana. Ribobosia, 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 riko rabasaka, rabo santa rabasa, rikokosia, riko ribosaka. Bwana, oh, kila kitu kinasujudu mbele zako. Rako rabasaya, riko ribosika. Bwana, hata uko mbinguni Bwana, oh, wanainama na kuinuka maserafi na makerubi, wazee 24 Bwana, wenye uhai wanne Bwana, kila wanapoinama na kusujudu, kila wanapoinuka na kusujudu, wanakuona kwa namna ya tofauti, wanakuona kwa namna ya tofauti. Hakuna aliyekuabudu wewe Mungu akakuona kwa namna ile ile. Kila tunavyozidi kukuabudu Bwana, rabo basika ribosaya rakokosita rikosika rabosaka ya riko ribosaka rabobosia ribosantarabasi rakokosita rabasia ribobosa rakokosia rakosantarabasika ribosi ribobobosia rabababasi ribobobosia riko ribosa rabobosanta riko ribosi rabobosika rabasa rakosantarabasi ribobosi riko rabasanta ribosaka rakosita ribosaya ribobosi Ribobosaya rabasi rako kosita rabasanta rabaso. Oh Bwana, ni wewe pekee wa kuyatenda haya, ni wewe pekee wa kuyafanya haya, ni wewe pekee wa kujifunua, ni wewe Bwana, hakuna anayeweza, hakuna, hakuna rikasia ribosa, hakuna rika kasanta rabasi. Oh, hakuna Bwana rabobosia riko ribosa. Katika jina lako Mungu wa rehema, katika jina lako wewe uliye mtakatifu, ni wewe Mungu unayefanya utaratibu mpya, ni wewe unayeleta mabadiliko mapya Bwana, ni wewe unayefanya vitu vipya katikati yetu Bwana. Inatosha, tunasema inatosha tuliyoyaona Januari mpaka sasa. Rako sintarabasia rabobo saka riko ribo saka rabasa rabo sikaya riko santa rabasi. Oh Yahweh ribo saya riko santa rabasi. Oh Bwana, tunapoikanyaga hii Disemba rako santa rabasaka, ninaomba ishara zako raka rabasanta rabasi, ninaomba miujiza yako Bwana. Rako kosita rabasaya ribobo sita riko sikaya rako kosanta rabasa. Bwana, tunaomba ishara yako Yesu, tunaomba muujiza wako Mungu wa mbinguni. Unasema na ishara hizi zitaambatana nao waaminio. Sisi ni kati ya wale tunaokuamini Bwana, sisi ni kati ya wale tunaokuamini Yehova, sisi ni wale tunaokuamini Yahweh, sisi ni wale kati ya wale tunaokuamini Adonai. Rabobosaya ribobosika rako rabasaya ribobosanta rikosi rabosikaya ribokosita rabasa. Oh Jesus, Jesus, Jesus. Ni wewe Bwana pekee tunayekuamini, tunayekusujudu usiku na mchana. Baba, uturehemu wakati mwingine tunakuwa mbali na wewe, uturehemu wakati mwingine tunakuwa kama hatujakuona Bwana, uturehemu wakati mwingine tunakuwa bize na mambo yasiyo na faida. Rako sasa, bado ni watoto wako Bwana, bado tunakupenda Jehova Jire, bado tunakuhitaji Mtakatifu wa Israeli. Tutaenda wapi kama sio kwako Bwana? Kwako ndiko kwenye maneno ya uzima, kwako ndiko kuliko na furaha tele, kwako ndiko kuliko na uzima Bwana. Twende kwa nani kama sio kwako? Rabo basaya riko ribosa. Jehova Jire, Baba tusaidie, Mungu wa rehema, tusaidie Bwana, tusaidie Yesu. Wewe uzidi ndani yetu, wewe uzidi ndani yetu, wewe uzidi ndani yetu. Lazima tufe, tufe miili yetu katika wewe Yesu. Sisi kama sisi tusiwepo tena, bali wewe ndio ujae ndani yetu, wewe ndio uwe kila kitu kwetu. Kisiwepo kilicho mbele yetu Bwana, kisiwepo kilicho zaidi yako Bwana. Oh, sisi tupungue Bwana. Oh, wewe uongezeke Mfalme. Oh, sisi tupungue Bwana, wewe uongezeke Bwana. Miili yetu ife na tamaa zake zife, wewe ujae ndani yetu Mfalme. Rikokosaya rabobosika rikosanta rakokosiabasa rabobosika rikoribosa rabobosika rikoribosa rakokosia rabobosaka. Bwana, tuwezeshe Mfalme, tuwezeshe Mungu wa rehema, tukuabudu katika roho na kweli. Oh Bwana, tukuabudu vile tunavyopaswa. Ndio maana uwepo wako unakuwa mdogo, ndio maana miujiza yako haionekani, ndio maana ishara zako hazipo pamoja nasi, kwa kuwa tunakuabudu, tunakuabudu kawaida, tunakuabudu kawaida, hatupondeki mioyo yetu Bwana. Rako rabasaka nikosi ribobosia niko rabasaka rabobosaka ribosaka ya ribobosia niko rabasaya. Baba wa rehema, Mungu wa mbinguni, mtakatifu, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Neema yako ikaambatane nasi, Giza lako, wingu lako jeupe likapate kuwa juu yetu, giza la adui likapate kuzidi kutokomea, kuzidi kuondoka, kuzidi kukaa mbali na sisi, bali nuru yako, bali wingu lako likawe juu yetu Bwana, tukaone ukombozi wako, tukaone neema yako, tukaone ushindi wako, tukaone nguvu yako katika jina la Yesu. Orabosaya rikosataya. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Yesu. Sifa, heshima na utukufu ni zako Baba. Zidi kuachilia chemchemu ndani yetu, chemchemu ya kukuabudu katika roho na kweli. Tusiwe na kingine cha kukiabudu zaidi yako Baba. Tukuabudu wewe Mungu, tukuabudu wewe Mungu, tusiabudu kitu kingine chochote Bwana. Ni kama tunaabudu miungu. Hakuna tutakachokiabudu, hakuna tutakachokiabudu, hakuna tutakachokiabudu. Hatutaabudu pesa, hatutaabudu mali, hatutaabudu chochote wala wanadamu. Baba, tusaidie tukuabudu wewe kwanza, tukuabudu wewe kwanza katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, oh, jaa ndani yetu, Roho Mtakatifu, jaa ndani yetu, onekana pakubwa, tusaidie Mungu wa rehema. Tunahitaji kuvuka, tunahitaji kukuona, tunahitaji kukuona kwa namna ya tofauti katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunaomba na kukuamini Mfalme, tunaomba na kukuamini Baba, katika jina la Yesu. Oh Yesu, asante, asante Mungu wa mbinguni, unastahili sifa Baba. Haleluya, amen.